Mwanzoni stori iliyosikika kuhusiana na Anjella ilikuwa ni kwamba alikuwa kidauti kwamba Harmonize anamroga na nini na nini. Nilishakusogezea hizo story. Kulikuwepo na ugomvi ambao ulitajwa kuwepo kati ya Harmonize na Anjella, na ikidaiwa sababu Anjella alimuhisi Harmonize anachukua nyota yake. Lakini pia mpaka hivi tunavyoongea tayari kuna kisa kingine kimenitokea. Nimepata habari kuhusiana na kile ambacho kimemtokea Anjella, na kwa mujibu wa stori ambazo zipo mpaka hivi sasa inajulikana wazi kabisa kwamba tayari Anjella ametimliwa kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide. Saizi tuseme tu record label ya Konde Music ina mtu mmoja tu ambaye ni Ibra, lakini pia hata huyo Ibra anatajwa kuishi katika mazingira magumu sana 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 na vitu kama hizo. Sasa swali la kujiuliza, Harmonize anahonga magari ya kifahari, lakini pia amemfungulia Paula duka la kifahari kutuaminisha kabisa ana mpunga wa kutosha. Lakini pia inasemekana Anjella ambaye alikuwa anaishi hapo Konde Gang tayari katimliwa, na saizi tunavyoongea amepewa hifadhi na wasamaria wema tu ambao wameamua kumsaidia. Lakini pia wakati akifukuzwa hapo Konde Gang alipewa kiasi cha shilingi 100,000 tu kwa ajili ya mtaji wa kuanzia maisha huko aendako. Kubwa zaidi akanyang'anywa gari, na hili limehappen tarehe 15 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022. Ndio siku ambayo rasmi aliambiwa arudishe gari, lakini pia akakabidhiwa kitita cha 100,000 kwa ajili ya kuanzia maisha kokote kule atakapokwenda. Lakini pia tunaendelea kudokezwa kwamba chanzo ambacho tulikuwa tunakijua mwanzo kwamba Anjella aliondoka Konde, alikuwa kwenye migogoro na Harmonize kwa sababu alimuhisi Harmonize anachukua nyota yake. Tunajuzwa kwamba hizo sio sababu zilizompelekea Anjella kujitoa Konde Gang ama kufukuzwa Konde Gang, na limehappen baada ya Anjella kuhoji kuhusiana na promise ambazo Harmonize alimwahidi wakati anajiunga pale Konde Gang. Of course, kwa ambao mnakumbuka, Harmonize aliwahi kutafuta mtu akidai anataka kufanya naye kazi, someone from the ground, lakini pia watu wengi wakatupa kura zao kwake Anjella na akamchukua akamsainisha mkataba. Mwanzo makubaliano ilikuwa afanye nyimbo, lakini baadaye akaamua kumsaini Konde Gang, akaahidi pia kumsaidia matatizo ya mguu cause Anjella alikuwa ni mgonjwa na up to now ni mgonjwa, akajitolea kumtibia maradhi ya miguu ambayo yamekuwa yakimsumbua kwa muda mrefu. Sasa alimnunulia gari, lakini pia baada ya kufanya naye kazi amemnyang'anya gari, hajamtibia, na mwisho wa siku kaishia kumpa 100,000. Lakini pia tunaendelea kujuzwa kwamba tayari afya ya kwake Anjella inazidi kuwa mbaya baada ya kukosa chochote kitu kutoka kwenye vyanzo vya pesa ambavyo alikuwa amevitegemea. Kwa saizi miguu inazidi kumsumbua, anaishi kwa marafiki tu. Kama mnavyojua hali yake ilikuwa mbaya from the beginning. Wazazi wake pia tuliona historia yake na mwenyewe alilia sana. Of course mambo ni magumu sana sana sana, na hali ya Anjella haipo vizuri kabisa kiafya. Anaendelea kupitia magumu ya hapa na pale, na yote tu ni kwa sababu ya maisha ambayo Harmonize amechagua kumpa. Sasa watu wengi wanahoji kwa nini sasa Harmonize amechagua this kind of fate, ukizingatia yeye alikuwa mstari wa mbele kuweza kuwaaminisha watu kwamba yupo tayari kumsaidia Anjella katika hali zote na vitu kama hizo. Lakini saizi mambo yamegeuka rangi, vitu vimekuwa vingi, mambo yameharibika sana, na kila kitu ambacho wengi waliexpect akifanye Harmonize kwa watu ambao aliwachukua na kuwasaini katika record label yake kimefeli. Anjella anapitia tabu nyingi sana, lakini pia Harmonize hajali lolote, huku pia watu wakihoji ni nini hatima ya kila kitu. Wengine wanasema Kajala na Harmonize, design fulani kama Kajala kamshika pabaya Harmonize, na Harmonize anakwenda kwenda tu kwa sababu mambo yameharibika zaidi baada ya Anjella baada ya bibie Kajala kuingia pale kwenye maisha ya Harmonize, kabadilisha system nyingi na saizi priority ni yeye. Harmonize anafanya chochote kile kwa ajili ya Kajala, lakini linapokuja swala la watu ambao pia anafanya nao kazi anakuwa mbogo. Sasa bado watu wanahoji kwa nini aliamua kuwasaini hawa wasanii in the first place kama alikuwa hawezi kuwahudumia, maana saizi anatweta na Ibra ambaye pia hata tu makazi hana, licha ya kazi nyingi ambazo alizifanya na mwisho wa siku zikashindwa kumlipa. Of course Harmonize wakati amejitoa WCB Wasafi alitumia pesa mingi sana kuwaaminisha watu kwamba he can do and be anything, lakini pia vitu vyote ambavyo ameviplani vimegoma kuwa vile alivyotaka, na saizi the only solution ambayo amebaki nayo ni kuwapunguza watu katika record label yake ya Konde Gang. Sasa imebaki tu kuwa official kutangazwa kwamba Anjella hayupo tena Konde Gang, lakini pia kwa taarifa ambazo ninazo hata Ibra hato last hapo na atabaki Harmonize peke yake. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nina uhakika kabisa endapo nitajua kuna lolote jipya limehappen kwa haraka sana na kuambia nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliyetenga muda wako kupita hapa uka ukiyajua yale ambayo nimeyasogeza. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu cha kufanya mpenzi mtazamaji, endelea kubaki na mimi, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao, na kupenda na kuthamini, na kwa heri.